Yeah, huyu Mkenya wetu ako around ananusa ka 60, ananusa ka 60. Wacha nisitoe age yake exact. But ameniallow niseme hii na tuongee kwa comments. Kwa comments, by the way, nimenotice we educate one another. Juu a lot of answers siku hizi ninazipata kwa comments, wasee wananiandikia literature mzima na inasaidia mpaka mwenye nimeongea juu ya story yake ananiambia, "Ya, nimesaidika kwa comments." My goodness. Na kwa hivyo make sure mnaenda kwa comments, mnatoa opinion zenyu. So nikitoa opinion zangu hapa, pia nyi toeni zenyu kwa comments. So huyu jamaa ako ananusa ka 60, lakini out of the impact ya hii channel amesema lazima arudi home. Amekuwa akisema atarudi home for the last 20 years. "Oh, nitachapa job nikimaliza shule, nitachapa job, nikichapa job 5 years, nirudi home." Ikakuwa another 5 years, ikakuwa 5 years. Sa huyu jamaa guy amegonga almost 30 years US, almost 30. Jamaa ananiambia ati mi ni hero wake. Jamaa ananusa 60 anasema mi ni hero wake. Wacheni nisicheke, but sikuwahi dhania kwa hii maisha nitakuwa nikiongea online mtu aniite mimi ni hero wake. My goodness. But anyway, alini approach juzi akaniambia, "Sam, nina approach 60." Alinipe miaka yake exact, but ako karibu na 60. Na akaniambia hana ng'o hata kashamba home, hata kashamba hana, hata kumwaga wheelbarrow ya mchanga mahali ati ya mjengo hajawahi attempt. Ndio namwambia watu wangu, kama already una shamba na umeilipia home, umeshikilia title hivi, it's a big thing. Sio watu wengi, sio Wakenya wengi wamejipanga hivyo. Juu kushikilia tu shamba na title yako, hata si ya kuinherit yako, na kani ya kuinherit poa pia ni bahati yako, unaniget? But the fact that umelipa plot ya 50 by 100, ukailipia 700,000 na umeshikilia cheti hivi, big up to you. Big up to you. Wacha tu kujenga, kushikilia hiyo title manze ni kazi. Kwanza ukiwa na family na watoto na bibi, na ujue venye life hukimbia mbio. By the time umefikiria kusave kitu ingine imetokezea, wife kumeenda, Kenya black tax, hii ile, gari bill, oh, nyumba mortgage, oh, repair ya nyumba, sijui AC imelipuka, sijui this that. Big up kama umefanya kitu home. Watu wangu, huyu jamaa wangu, ai, bana, bana, hana any. So ananiambia Sam, yeye alikuwa ame give up, but venye alianza kuwatch my episode zangu, kwanza aliwatch moja niliongea about being 60 na it's not yet time to give up when you are 60s. Why give up? 60 is still young. With technology na medicine siku hizi, we are living and working for long. By 80s unafanya job siku hizi. A lot of people are working in their 80s, a lot of them. Unless ubahatike tu bahati mbaya, ukuwe na health issues, you know, most likely tutanusa 80, majority of us. I believe that. Technology venye inasonga, we mnaona venye ma stem cells zinadevelopiwa to a point whereby very, very soon tutakuwa na vitu za anti-aging na tutakuwa na vitu za kubeat cancer even more. So 60, 65 sio time ya kugive up ati umekuwa US alafu unaona guy 65. Okay, ni place moja dangerous. Ndio maana huyu jamaa amenicall akaniambia, "Sam, ai, ninanusa 60, sina kitu home." Yeye amekuwa RN huku for over 30 years.
The only thing amejifanyia ni kulea watoto, ni wakubwa, wako Americans au amesema hata wataikanyaga home, na hata hapa haonanagi nao, walisha move on na life zao. Actually mmoja ameolewa huko sijui California, na huyu jamani wa huku East Coast. My friend, huyu jamaa ananiambia hajawahi feel kama anataka kumove home kama saa hizi. Ananiuliza akimove home, can it be a good move? 'Cause kusema ukweli watu wangu, ukigonga 60 na uko America na ulikuja hapa ukiwa maybe 20 something, alikuja akiwa 20 something. Sasa marafiki home, ananiambia hana hata mmoja. Yaani wengine watu walidai. Kwenye walikuwaga maneiba ilikuwa ni ghetto akitoka home. Siku hizi budake hayuko, madhake hayuko. So ananiambia Sam, home ako na masizo wawili but waliolewa na wameolewa mbali, hata kuwa akionana nao. So ananiambia yani hata shamba hana, ni wale watu wa tao hawakuwa na ocha vile. Sana niambia ataanza aje? Juu hata kaa tuseme aende atafute job Kenya, RN kuwa nurse is very good in America for a Kenyan in America or African in America. But then hiyo kuwa nurse Kenya is a whole different ball game. Ndio maana if you are a nurse na unataka kurudi Kenya one time, rudi ukijua utaenda kuanza ka enterprise ka health, kama ufungue kliniki yako ka inawezekana, I don't know licensing huko ukuwa aje, ama utafute tu career ingine ukuwe business lady. Juu tena ukisema unaenda kufanya job huko medical ama Kenyatta, pale watu hata treatment huwa ni noma, hautakuwa na life kaya hapa. Nursing as I know it in Kenya, ai ni noma, ni mezesh, ni mezesh. Ai, hebu nurses niambieni, maybe nyi mnajua better kwa comments. Unaweza rudi home as a nurse na upate job poa ya maana comfortable kaa za huku? Ndio za huku mnaumia, za huku mnaumia. So kaa za huku mnaumia sana, ndio mnalipwa poa. Sasa sembuse za Kenya, si huko wanaumia na pengine hata hawalipwi sana, but it's my guess. Mi sioni kama ukitoka hapa as a nurse unafaa kurudi Kenya ukuwe nurse. Utarudi Kenya ukidhania utakuwa nurse Kenya, kumbe utaenda ukuwe a nurse, utaenda ukuwe an ass. We chunga, ni noma. Vitu zingine msifanye bila kufikiria. Fanya research na nursing wengine wenye wamerudi Kenya, maybe wamefungua maclinic. But huyu msee wetu, niambieni ukweli watu wangu, tuseme ako 60. I'm sure 60 hautaki kuoverwork sana, hautaki kupigana na maisha sana, na hutaki kuenda kuanza kufanya application za job Kenya, hapana. Alafu on the other hand amekuwa pa 30 years, so kwenda kuanza biashara Kenya ataanza gani? Unless atoe 401(k) yake ama amue aretire akuwe akipata cheke yake Kenya vizuri, juu kuna ile retirement atapata akiretire, so maybe aretire akuwe akidepend na hiyo. Sijui ni aje watu wangu, mnasema nini? 'Cause huyu msee ameniambia, amenikamia na hii story na kidogo imenichanganya, kidogo imenichanganya. Hai, ningekuwa mimi, mi ni nurse na sitaki kuenda kuwa ass. Eh? Unaenda kuwa nurse ukidhania unaenda kuwa nurse, utajitupanisha. Alafu niko 60 Na sijajenga hata kanyumba kamoja, na sina relatives wengi, naenda hata kucreate a new social life. Hapa ananiambia he's very lonely. He'll better take his chances Kenya. Hapa ananiambia life yake iko very lonely. Very lonely. Yeah, bibi hayuko, sijui waliachana miaka gani, watoto wali move on. Anatoka job anajipata kwa apato peke yake, quiet, akiwatch TV kidogo alale kwa kiti, asubuhi imefika job. Anakula nje, chakula hajipikii, hakuli healthy sana, yani ako tu hapo. Mi nimemwambia maybe aretire, aanze kupata cheki yake juu si ana makaratasi zake na kila kitu, na amekuwa akichapa job ya nursing for 30 years. Hiyo ni pesa nzuri ya retirement. Nurses, mnaona aje? Sio ni pesa mzuri? Mimi nimemwambia we cheza na retirement, rudi home na uishi a very very, si frugal life, but a very very reasonably good life, but yenye pia atakuwa na kamargin ka pesa ya kucheza cheza na ya emergency. Alafu pia maybe hiyo pesa extra I invest kidogo tu ile for the sake ya kuwa comfortable, juu you never know. Huyo mtu anasema ako 60, wewe hapo pia unasema uko 60, unadhania umezeeka, utajipata uko na another 30 years za kuishi. We, hii maisha, endeni msome book ya, wacheni niangalie hapa, book ya, nimeipata, nimeipata. Msome hii book inaitwa Seneca on the Shortness of Life. Life is long if you know how to use it. You know? Ndio Seneca anatuambia. Hii book ni safi sana, ni pages kadhaa, ni pages kadhaa, na mi umwambia nina prove. Mnaona, sijui kama mnaona hizi ma brackets hapa na ma highlights. Yote nimeisoma more than twice. So nikimwambia nimesoma, nimesoma watu wangu. Hii book karibu ni panic. Nilimedhania mtu alipita nayo. Yes, but life is long and life is short. It depends on how you use it. Watu wangu, pia unaweza dhania ukiwa 60 at it's the end. Kumbe it's a beginning for you. Uko na another 40 years. Ukiishi 110 years, by the time uko 60 inamaanisha you have another 50 years to go. Guy, ukiishi to 100 inamaanisha uko na 40 years to go. Ukiishi to 80 inamaanisha uko na another 20 good years to go. 20! Hiyo ni miaka nyingi. So watu wangu, mi sioni kama huyu msee anafaa ku give up at all, at all. But wacheni nisikuwe na perepepe nyingi hapa. Tukutane kwa comments to advise huyu jamaa wetu. 60 years old, anataka kurudi Kenya, zero social life in Kenya, zero property, hana hata nyumba, lakini at least anaweza retire apate check every month. Mnasemaje? He's very lonely in America. Tukutane kwa comments watu wangu. Mr. Sam the Creative with BananaLand Media. Nimetoka.